Loué soit le Seigneur. Vous savez que ma revenue
Bwana wetu asifiwe. Mnayua sema sauti ya niluria tu Na miliweza kudhamiri kupumzika ko tu.
me reposer. Reçu des bénédictions.
Tunaisha déjà kupata mabaraka.
Que tous les gens qui viennent
Mina amini ya kwamba bale bote beko nakuya hapa njuu ya baraka Banesha déjà kubarikiwa, habahitaji bachunge mwisho wa makutano.
besoin d'attendre.
Kumwanzo tu déjà beko nabarikiwa Kumakutano tuku déjà nabarikiwa wakati tunaikala pale, wakati tukunaomba pale, tukunaimba, wakati tunashikia sauti ya Mungu.
Nous asseyons. Bénédiction.
Inekalaka ni baraka, baraka yulu ya baraka kunafuatana, na tunaweza kufurahi na roho yote juu ya kila neno ile beko natusomea, Tukunaishikilishisha mzuri na tukunafurahi.
Réjouir de parole qui de près. Lorsqu'un cantique est chanté,
Wakati mwimbo tunaimba pale, tunashikia maana ile mwimbo ile.
Quelqu'un dit quelque chose,
Wakati mtu kunasema mambo moya pale, nayo vile vile tunaifuata kabisa.
approfondissons aussi. Réside dans la
Baraka pa kuipata ni kuingia, roho yako inaingia mwile yote kunafanika. Kama muntu anaenda kumakutano, anakuwa kumakutano sasa, yeye kuna bile alifuata pale, atatoka pasho baraka.
À une réunion, de Dieu passe Qui est dans le
Sasa ule ye alikuya na programu ya Mungu atatoka mwenye kubarikiwa sana, na baraka itamuvuya na kumuvuya.
Peu importe qui
Kazi tu ikwe ni makutano, ikwe ni mwimbo kanibarimba, ikwe ni nani alisoma, nani alimba, nani ali biote bile bikunafanika, wote ule kunaingia bile bikunafanika atabarikiwa, ule ashingiemo ashitabarikiwa. Donc baraka iko na dépendre na kila mtu palwake, na inafikaka kuku ule anabarikiwa sana kupita binavuya, mwingine wa kumpembeni yake kuna mshangaa ni njuu ya nini?
De tout son cœur.
Ni njuu seke huyu mtu roho yake ashina hapo, ashifuate mambo yote kunafanika na roho yake yote. Donc ye bile bikunafanyika pale ana hata kule. Munayua kufuata mambo na roho njo ile nafai kufuata.
Vous savez bien que si quelqu'un
Unaona kama mtu anaenda ku football, lakini ye roho yake haina kule ku football kule. Sasa hayo unafuata nini? Anaenda kusimamia kule nini? Au kama unaenda kufuashi, yuwa kinye unaenda kufuata kule kufuata. Kama unaenda kuangalia box,
il y va, il est dans l'esprit
anaenda kule na roho yake yote mbile bintu na afurahi juu ya ile makofi vile beko napikana, ikwe nani atawina, ya atashikia furaha jo mpaka vile na kukanisa binafanikaka, ikwe nini kunafanika, tukuna furahi na bale bote beko furahi, tukunaomba na bale bote kunaomba, na bale bote beko naomba, tukunaimba na bale bote beko naimba, tukuna furahi na bale bote beko furahi. Na pale baraka kumunene sana mu maroho.
Parole qui a été lue en fait tout à fait à ce que nous avons observé hier soir,
Hii sauti bali tusomee njo yenyewe tuliona jana, inaambatana na ile tuliona jana magharibi.
Nos noms dans le livre.
Ni kusema manjina yetu Banesha kuiandika mukitabu ya bujima.
Je veux revenir brièvement,
Mitaluri hapo mukifupi pa ile mambo Na mitasomako andiko ingine mukitabu ya Ufunulo.
lire un passage. C'est ici dans Luc 10.
Hii ni mukitabu ya Luc 10.
A parlé et il est dit ici
Bwana alisema, anasema hapa hivi
que le texte, oui, était si merveilleux, mais je ne vais pas le répéter entièrement.
Hii sitasumulula yote, lakini mitaluka kiloko mu Luc 10 verset 19, Luc 10 ku verset 19.
Marcher sur les serpents et
Munayua sema minesha kumipa uwezo wa kutembea yulu ya banyoka na bange na yulu ya jeshi yote ya adui, na hakuna kintu hata kimoya kitemifanya bubaya.
ne pourra Je crois que cette parole,
Mi naamini asema hii sauti hapa
une parole très, très.
ni sauti ya uwezo sana sana.
Lorsque le Seigneur dit, je vous ai
Wakati Bwana anasema mine mipa uwezo yulu ya jeshi yote ya adui,
il ne pourra
na awezi kumifanya bubaya taka moya.
S'agit d'une parole très forte. Les
Ni sauti ya uwezo.
Très souvent subi des
Bantu banekalaka beko na ngaika tu ni njuu beko na mongopa adui na ane bafanya mbaya, lakini she tunayua sema hata banyama aba kama unabashikia boka, kama ubashikia boka batakushikia, batakukimbia, lakini kama unabashikia boka batakuchofwe.
Nous savons que Alors, ils ont tous peur de nous et
Kama wao bashikie boka batakukimbia.
Le Seigneur dit, je
Njo mpaka vile na Bwana anasema hapa, mi nemipa uwezo yulu ya jeshi yote ya adui,
toute
Yulu ya jeshi yote ya adui,
Sur toute l'armée de l'adversaire et il ne
na hawezi kumfanya bubaya hata bumoya.
puissante et glorieuse.
Ni masauti ya uwezo.
Pouvons-nous avoir
Sasa juu ya nini tutakuwa na boka?
ici?
Hakuna mambo tena kuwa na kaboka hata kaloko, lakini kuwa na confiance, tumaini kamilifu ndani ya Bwana. Ule yeye alisema mimi mipa uwezo yule ya jeshi yote ya adui, na hawezi kumifanya kintu hata hawezi hata paloko.
Pourra vous faire, il ne pourra vous faire.
Eske munaamini?
Parole est valable.
Asema hii sauti na leo iko na bei kwa tushe bote.
Amen.
Amen. Njo vile bengine baseme amen.
Dis amen.
Mishiyuwe unejiuliza njuu ya nini?
Parole de Dieu.
Nimeni sauti ya Mungu,
Nous ne pouvons pas seulement faire ce que nous
na hatuwezi tu kwanza kuchakula mo bile tunapendaka ile bingine unaacha kumpembeni. Hapana, kila sauti ya Bwana ni kweli tu mtupu, inabakia kweli safi.
parole est la pure hier soir ici.
Tulisema jana magharibi hapa ya kusema tunapashe na she kusema amina paile
Dire oui, s'il est écrit ici,
kama nyene kuandika hapa,
je vous ai donné,
milimipa uwezo.
et dit, vous savez
Asema munayua, asema milimipa uwezo ya kutembea yulu ya banyoka na bangei, na mine mipa uwezo yulu ya kutawala jeshi yote ya adui, na awezi kumefanya bubaya hata kaloko. Hii ni hakika mpaka vile malako yote mumandiko ni iko hakika.
Des hauts, il peut y avoir
Kunaweza kuya mapanda shuka, kunaweza kuwa makushuka na kupanda, kunaweza kuya magiza na nuru, lakini haina na mafaa yote ile.
des bas et des hauts, des ténèbres et de la
Yo sauti ya Mungu kuna dumu sawa. Ye anesha kusema,
du pouvoir à son peuple.
anesha kuleta uwezo kwa taifa yake.
Devenir des enfants
Mbele alitangulia kutupa uwezo, tunakuwa batoto ya Mungu, ni kusema bale banamini jina lake.
du moment où nous avons
Na tangia mwile wakati unapokea uwezo wa kuya mtoto wa Mungu, ni kusema tu kuna uwezo yulu ya uwezo yote ya giza, yulu ya uwezo yote ya adui, na hawezi kutufanya bubaya wakati yote ile tukunatembea mumanjia ya Mungu na tukunafanya na tunamutegemea Mungu mubyote.
que nous marcherons entièrement ici dans Luc
Na banandika tena mu Luc 10 verset 20 sema, lakini mshifurahi vile maroho iko miti, mfurahi vile manjina yenu nyene kuandika mumbingu.
c'est vous plutôt vos noms sont inscrits. Il y a là quelque chose de merveilleux.
Hapa peku mambo moya ya bei sana. Furaha yetu
Est en effet grande.
iku munene sana njia ile Mungu anesha kufanya.
La raison principale
Sasa kinyewe tukunafurahia, kinyewe tunekalaka tukunafurahia sana ni ukombozi yetu kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
rédemption de notre joie,
Kinyewe tunekalaka tukunafurahia ni vile manjina yetu banesha kuiandika mumbingu, na tunesha kuyua baliandikaka mbele ya kumba hii dunia.
nos noms savons Si l'on voulait l'exprimer
Kama tunaweza kuisema na msemeo ya hii wakati,
on pourrait dire que
tunaweza kusema Mungu
Dieu a enregistré
alitangulia déjà kubamba band moya ya mambo vile itafanikaka mbele ya kumba dunia.
joué, elle est
Sasa hapa sasa anesha kweka ile bandi yake yonjo ikunapita ni film déjà banesha déjà kuiona basha kucha kuicheza. Hakuna ule anaweza kusema amo au kuchanger mambo ile Mungu alipangaka mbele ya kumba dunia bikunafanika paka vile Mungu alibipangaka. Na mwi kizazi yetu hakuna mtu ataichange, hakuna mtu atamwata kusema mchunge mongolee, mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kufanya hivi. Mungu ye mmoya alikuwa déjà anesha kucheza kupitisha ile filme yote, na sauti yake yo yenyewe yo njo kuna dumu mwi wakati na milele yote.
tout cœur reconnaissant
Na kwa roho yetu yote tukureconnaissant sana kwa Mungu kwa vile Mungu anatumia hii matechnique njuu yake, njuu ya utukufu yake mwi wakati yetu.
à son profit
Eske munaweza kufikiri
nous enregistrons maintenant
wakati hivi tukuna bamba leo, sasa hivi tukuna bamba band, Tunabamba band na bantu bote beko benye kala pale beko nashikia mambo inafanyika.
Et que tout le monde est à que Dieu a les choses avant.
Njo vile Mungu alipangaka bintu mbele ya kuumba dunia, biote biko nafanyika kufuatana na bila alishapanga.
Déroule selon le plan de Dieu. Le temps sera venu pour
Na pale wakati tenea njuu ya kintu fulani, njuu malako fulani fanike, pale
accomplir, on l'entendra sur les grandes
uteiona pa ile band deja ya Mungu. Na
sont de la vérité, entendent la voix de Dieu.
bale bote ni bakweli, bekula shikia sauti ya Mungu.
Au temps de Moïse, au temps d'Abraham, au temps
Balifuataka ba mwakati ya Musa, balifuataka mwakati ya Abrahamu, mwakati ya Eli, mwakati ya Enoch, mwakati ya baminifu bakumwanzo, na leo beko naishikia.
né de Dieu,
Bale bote Mungu alizala beko nashikia sauti ya Mungu, na bale bote manjina yabo nyene kuandika mkitabu ya bujima
né
banesha kuzarikwa, ba Mungu atebazala, Roho Mtakatifu itebazala, na batapokea sauti ya Mungu munyoyo yabo.
de Dieu, recevront la parole de Dieu dans leur cœur. Né de Dieu, engendré par Saint-Esprit, Dieu dans leur cœur.
Mungu anebazala, banazarikwa kwa Roho Mtakatifu na beko napokea neno la Mungu mioyo yabo. Baniandika mkitabu ya Jean chapitre 3, paka vile Musa alinyanyula nyoka ya shaba, njo paka vile mwana wa mtu naye batamunyanyula.
Quand Moïse éleva un serpent, a élevé et nous été mordu
Tunayua sema Israeli balianza kumuluma kwa banyoka njo kutokuamini njuu ya zambi.
à cause de son péché. Mais le serpent ne pouvait mordre personne.
Lakini sa vile nyoka ya shaba balimweka, ule nyoka sumu yake haikwanze tena kuteswa bantu, akwanze kuua bantu.
C'était un mort.
Lakini ule nyoka wa shaba akirwa kaikufwa, balikuwa banesha tu kumweka kumuchi, bale bote balianza kuluma, balianza kwenda kutazama ule nyoka, balianza kumwangalia, bemo nasema haba banyoka hawawezi kutufanya kintu, bote barakufwa paka pamoja na huyu nyoka huyu.
Et tous les gens qui regardaient maintenant ne peut pas de tous Jésus-Christ
Ni paka pamoja na kazi ya Yesu Kristo, picha ya Yesu Kristo ataponda kichwa ya nyoka, na hii sumu ya nyoka haiwezi kutufanya kintu.
écrasé le venin du serpent Je vous donne sur toute la puissance de l'ennemi, toute l'armée de l'adversaire.
Njo kwa maana Yesu alisema, mine mipa uwezo yulu ya mine mipa ushindi yulu ya uwezo yote ya giza, utawala yulu ya uwezo yote ya giza, na hakuna kitu kinaweza kumizuru au kumharibu.
Rien ne pourra nuire. Chapitre de la Genèse, deuxième chapitre,
Biblia inasema chapitre ya kwanza ya mwanzo ya Genese,
de la semence de la femme,
asema mbeko ya nyoka,
aussi du serpent, il te piquera le talon
asema mbeko ya nyoka itakuluma we mbeko ya mwanamke, lakini we utazaza kichwa yake.
l'aiguillon de mort
Yesu Kristo alinyang'anya shindano ya lufu kwa bujima,
par la vie, ce que nous sommes en Christ,
na sa vile tuku ndani ya Kristo, ile shindano ya lufu haiwezi tena kutubamba,
nous avons reçu la vie.
lakini tulipokea bujima ya Mungu ye moya.
Jésus-Christ a été élevé et aussi il a été élevé.
Yesu Kristo alinyanyuliwa, bali munyanyula paka vile nyakika bali munyanyula, njo paka vile hakika tukuna ushindi yule uwezo yote ya giza, paka vile tukishakuwa ba Mungu, njo paka vile hakika alisha kutupa uwezo yote yulu ya jeshi yote ya giza ya adui.
Nous avons la puissance des ténèbres est à Dieu certain qui nous a donné sur toute l'ennemi. Qui sont l'ennemi lui
Aina she tunaenda kumkombanishaka, tunaenda kukombanaka na adui, ni yeye alienda kukombanaka na adui paka vile Daudi na Goliath balikombanaka.
et Goliath autrefois qui s'est détaché de
Ilikuwa ni kila muntu, kila nkunji ilitosha muntu moya, lakini ye alienda kupika adui, alimuwina njuu yetu shebote.
vaincu l'ennemi.
Yesu Kristo mtoto ya adui, ye alienda kukutanishana na adui ni hapa pa dunia, njo pale balibambana na sa vile alipenda bale beko hapa pa dunia, na Mungu alitweka hapa.
Que l'affrontement a eu lieu pour l'amour de Dieu. Dieu nous a placés ici. Dieu nous a donné la victoire ici-bas,
Mungu alitupa ushindi hapa kwa neema, na hakuna kitu kinaweza kutuzuru, kutuhangaisha.
Dieu
Njuu ya nini? Njuu Mungu weku ngambo yetu, Mungu kuna shei. Njo kwa maana ni nani atatukombanisha? Hata kama ngena yote mjima inapomoka kutuatake, hawatafanya kitu juu tuko na Mungu.
notre côté. Je me réjouis de la parole écrite.
Ni kuna furaha sana njuu ya hii sauti balikuwa basha kuandika mu kitabu ya Job, wakati batoto ya Mungu balienda kupatana na Bwana, shetani naye alienda katikati yabo, banamuuliza unatokea wapi?
Les fils de Dieu étaient rencontrés devant le Seigneur. L'ennemi aussi. Le Seigneur dit, d'où viens-tu? Parcourir la terre
Ase kuwayawaya pa dunia na kuangalia bantu,
pour voir les enfants d'hommes.
njoo kuangalia batu.
Le Seigneur demande, as-tu vu mon
Na Bwana alikamuuliza, eske ulimuona mtumishi wangu Yobo?
Il n'y a pas d'homme comme lui.
Njoo hakuna muntu sai he pa dunia.
L'ennemi oui,
Na adui ule Akajibu, oh, ndiyo milimona, lakini wewe uko na mchunga, unaisha kumweka mkibambashi, hakuna namna kumchofea.
Clôturé. Muraille.
Oh, Bwana ni kibambashi kya moto kwa bale bote banamwamini. Kama tunamwamini, unamutegemea, hata simba na nguruma je, she tukunashikia kile simba wa kabila Yuda, wenye kabila Yuda anasema, muyue minesha kuwina ni kuna mafungulo ya lufu na pahali pa bafu.
Et le lion rugissant, nous écoutons le lion de la et j'ai les clés. L'enfer. Le Seigneur a donc la parole
Bwana oh, yenjwe kuna sauti ya mwisho ikwe mumbingu au pa dunia na hata chini nyewe ya dunia.
sous la terre.
Yenjwe kuna sauti ya mwisho, yenjwe anasemaka cha mwisho, na adui hawezi kufanya kakintu hata kaloko.
Fondamentalement rien faire.
Atafanya nini? Ana na cha kufanya hata kaloko.
Il a sa nature dans les enfants de l'incrédulité.
Yeye ekuna enejitukuza mu batoto yake, batoto ba uasi, bakichwa msumari, paka vile Mungu na yeye ekunejitukuza ndani ya batoto ba imani na bale bekuna mutii.
À les siens.
Kila muntu ekuna bake, Mungu ekuna bake, ekune batawala batoto yake, ekuna ene basumburisha, ekune jifunula kwabo.
Sur eux, il leur Et si l'ennemi a aucun il
Sasa shetani na yeye kuna baki na yeye asha kubatawala, ekune bonesha bile vya kufanya na bo banapashi kufanya vyote bile yeye shetani kunebonesha, lakini she tuko mu mkono ya Bwana, mpaka vile tulisha kuishikia, hakuna mtu hata mmoja anaweza kututukuna muyake mkono.
dans la main du Seigneur, nous avons déjà entendu, ne peut nous arracher. Déjà, le prophète dit, notamment, nous avons été marqués
Deja nabii alisemaka muagano la kale, asema barisha kutuandika mu mkono, ndani ya yake mkono, mpaka vile ni hakika Yesu Kristu mwana wa Mungu bali msulubisha, njo mpaka vile ni hakika
pour ses mains que Jésus-Christ, dur, sommes en lui.
na shetu ndani yake, na hakuna mtu hata mmoja atakuwa kututukuna mu yake mkono, mkono yake ya uwezo.
Ne pourra nous arracher. Ainsi, cette parole ici, réjouissez-vous
Basi hii sauti hapa, mufurahi
de ce que vos noms,
vile manjina yenu,
réjouissez-vous plutôt de ce que vos noms sont écrits dans le ciel.
mufurahi juu manjina yenu banesha kuiandika mumbingu. Luke 10 verset 20, kipande cha mwisho. Njoo furahi ile tuko nayo.
Le Seigneur a dit,
Munyache nimioneshe. Bwana Yesu alisemaka hakuna mtu hata moya ule njina yake kwenye kuandika mumbingu, ni kwa bale njo bo bale kunaonesha sema ijeshi ya adui haitebafanya kintu.
dont les noms sont inscrits eux qui dit que l'armée de l'adversaire, maintenant cette parole à l'envers.
Sasa kama unasoma hii sauti mubaya, unautuelewezi kusoma mufurahi vile manjina yenu banesha kuiandika mumbingu, njuu adui ana na uwezo hata kiloko yulu yenu.
Réjouissez-vous de ce que non dans les cieux, l'ennemi qu'un pouvoir. Ça, c'est la conclusion
Hii njo mkifupi ya hii sauti ya bei tulisoma hapa.
de cette parole. Là où il y a des doutes,
Sasa pale pengariki shaka, shetani atapata paye kuingilia.
pourra un et c'est là qu'il commencera
Pale pengariki madutu, jo pale atendele, anaanza kuluma paka pale, anaanza na kukuangaishia paka kuanzia pale. Jo kwa maana banaandika, banasema kama uliweza kuamini,
la gloire de Dieu.
ulipashi kona utukufu ya Mungu. Yote iko na dependre na kile unaamini na imani ile uko nayo.
Et la foi n'est pas une question de découragement.
Na imani haikalaki kunalekeshana. Imani njo yenyewe ushindi ile inaisha kuwina hii dunia.
Et la victoire
Njo vile banesha kuandika, ba mingi beko nasema banaamini,
gens disent et ils sont découragés.
sasa banachoka.
Ce n'est pas de la foi.
Ila ina imani.
La foi est la
Imani, imani njo ushindi ile inaisha kuwina dunia.
Nous devons apprendre à distinguer
Tunapashi kuyua kufanya achanisho mzuri mzuri
et nous crier les uns aux autres.
na kulalamika juu bengine bakushikie au kuoneshana, huyu kuoneshana mmoja na mwingine na sauti ya nguvu. Haina sema mtu achofa hapa aseme, lakini tuseme kile Mungu anaisha kusema na tuichike kile Mungu anasema, tushuke.
Et nous nous plaçons et l'entendre.
Hii tunashikiaka haina paka njia bale banesha kuikala na shebe yenyewe bale tukunasema mashikio iko wazi juu tushikie sauti ya Mungu na tuyamini vile banesha kuiandika.
En même temps, les croire la parole de Celui
Ule
qui veut entrer en possession des promesses divines,
anapenda kuingia kuriti bile biote Mungu alilaka, Anapashi mbele kwanza kubiamini, ni kisha sasa njo bitaonekana muyake maisha.
les croire. elles peuvent se manifester. S'il est donc écrit ici
Kama balandika hapa
que peut-être nous relirons le verset 20 de Luc 10.
asema, tunaweza kusoma mu verset 20 ya Luc 10,
Ne vous réjouissez pas.
lakini mshifurahi
Donc, en d'autres termes, il s'agit d'une évidence que les esprits,
hapa bekunaonesha benatangulisha kia bei, asema maro vile kuna miti.
réjouissez-vous plutôt de ce que vous sont inscrits.
Hapana, mufurahi vile manjina yenu banesha kuiandika mumbingu.
Et après cela, le Seigneur prononça cette précieuse parole au verset 20,
Na kisha ile Bwana akasema hii masauti ya bei verset 20,
au verset 21, pardon, verset 21.
verset 21, mwile saa ile moya moya Yesu akafurahi kwa Roho Mtakatifu na akasema,
En cette heure même, Jésus par le disant, je te loue, Père, Seigneur de la terre, parce que tu as caché ces choses aux sages
minakusifu Baba, Bwana wa mbingu na dunia, vile ulificha hivi bintu kubenye hekima na bakiri,
et de ce que tu les as.
lakini unebifunula kwa aba batoto kiloko.
Car c'est ainsi t'a plu de faire.
Ndiyo Baba, njo namuna bili kupendeza kubifanya
Cela a été caché aux sages de cette intelligence.
ibi, banesha kubifuchika kubenye hekima na baakili, lakini baliifunula kwa bale manjina yabo banesha kuyandika mumbingu, balitanguliaka deja kuyandika, na leo tena mwi wakati yetu.
Cela a été révélé à ceux dont les noms sont inscrits les cieux. Autrefois, nous ramène à la parole de l'Apocalypse 13.
Na hii tunaweza kwenda mkitabu ya Ufunulo, Apocalypse 13.
Je voudrais lire les versets précédents.
Mimi napenda nisome hii maverse ya kumbele.
Apocalypse chapitre 13.
Apocalypse 13,
Ici, nous lisons du verset 5.
hapa tuko nasoma ku verse yake ya 5.
Et il lui fut donné une gueule qui proférait
Na balimupa kinwa ile ilianza kusema masauti ya makufuru,
et des blasphèmes,
ilianza kusema masauti ya kiburi na makufuru, na alipewa uwezo afanye paka vile miezi 42, na akafungula kinwa yake juu aseme makufuru juu ya Mungu, akufuru jina ya Mungu, hekalu ya Mungu, ni kusema bale bekunekala mumbingu.
lui donner pouvoir de le faire ainsi pendant 40. Elle ouvrit alors la bouche proférer, blasphème contre Dieu, blasphémer son nom, c'est-à-dire ceux qui ont leur demeure dans les, particulièrement maintenant ces versets ici.
Zaidi zaidi sasa hii verse inafuata, tunashikia hapa be unasema ni mambo ya huyu nyama iko natoka mumai, iko na bichwa 7 na mapembe 10,
Question ici de la bête qui sort des mers, et
mansengo 10,
il lui est accordé un temps de 42 mois, et
banamupa miezi 42.
ouvrit alors la bouche pour proférer des
Banasema alifungula yake kinwa, anaanza kusema makufuru, iko na kufuru Mungu, jina ya Mungu na hekalu ya Mungu, ni kusema bale bekunekala mumbingu.
blasphémer son nom, c'est-à-dire ceux qui ont dans les cieux. Maintenant, nous sommes arrivés au parallèle.
Sasa hapa tunafika pa mambo vile bikunatembea pamoja, manjina ya batoto ya Mungu babya kweli nyene kuandika mkitabu
Parallèle, premièrement, les noms des vrais enfants de Dieu pris dans le livre de l'agneau immolé de la Réjouissez-vous de ce que vos noms sont inscrits dans les cieux.
ya mwana kondoo ule balichinja mbele ya kumba dunia, mpaka vile tulisoma, mufurahi vile manjina yenu nyene kuandika mumbingu.
Et ici, il est maintenant dit que la demeure, leur demeure est dans les cieux.
Na hapa banasema makao yabo iko mumbingu.
Jésus-Christ a parlé dans l'évangile de Jean,
Yesu Kristo alisema mkitabu ya Yohano
chapitre 14,
msura yake 14, asema bikunenda kumitengenezea fwashi
préparer et je reviens prendre avec moi,
na mitarudia kwa kumibeba juu mwende na mie.
car là où est le Seigneur sera son serviteur.
Kwa maana pale peku Bwana njo pale patakuwa mtumishi wake.
Ça, c'est Jean chapitre 12. Ainsi, cette préparation de la demeure dans le ciel, ceux dont les noms sont inscrits dans le Mais la bête vient au pouvoir.
Hii ni Jean 12. Na hii alienda kutengeneza hii makao ni njuu ya bale bote manjina yabo nyene kuandika mumbingu. Lakini huyu nyama ule anaanza sasa kutawala, anaanza kukufuru Bwana na makao ya Mungu, na bale boti bekunekala mumbingu.
Le Seigneur et sa demeure. Et tous ceux qui ont leur demeure dans le ciel. Frère Rousse l'a déjà dit, ici-bas, nous n'avons pas de lieu permanent,
Ndugu Rusi alisha kuisema hapa pa dunia hatuna na manyumba ya lote, ni mwashe tu kupitia, ni wakati tu ya kujitayarisha njuu ya milele.
de transition, un temps de préparation pour l'éternité. Ici, nous nous relisons écouter la parole de Dieu, pour être bénis, pour nous laisser bénir, le Seigneur, pour être introduit dans le plan du salut de Dieu.
Hapa Tukunakusanyika njoo kushikia sauti ya Mungu, njoo tubarikiwe, njoo atubariki, Bwana atubariki na atuingishe mumapula yake ile ya wokovu ya Mungu.
Confessons avec Abraham que nous cherchons la ville à venir, dont Dieu est bâtisseur.
Sasa tukunakiri paka pamoja na Abrahamu kusema tukunatafuta mkini ile itakuya ile Mungu ye moya
Et cette ville n'est
yenjo aliitunga na yenjo aneiyenga, na ile mkini haina papa dunia, ile mkini ni Yerusalema mupya, na tunayua mzuri mzuri ya kwamba Bwana
la nouvelle Jérusalem. Et nous savons très exactement que le Seigneur a préparé des demeures pour tous les siens.
alienda kutayarisha makao njuu ya bake bote, lakini huyu nyama anafungula yake kinwa njuu ya kukufuru Mungu na kukufuru bale bote bekunekala mumbingu.
Et la bête ouvre sa gueule pour blasphémer Dieu et tous ceux dont la demeure dans les cieux. Nous pouvons donc préparer.
Tunaweza kujitayarisha basi
Celui qui est inspiré par le même esprit blasphèmera Dieu, blasphèmera tout ce qui est tout vient de Dieu.
ule roho ya mashetani ikuna mutawala paka vile inatawala huyu nyama, atakufuru Mungu, atakufuru byote vya kwa Mungu na byote vinatokea kwa Mungu, na atakufuru
Blasphèmera dont les noms écrits dans le ciel là est dans le ciel.
bale bote manjina yabo nyene kuandika mumbingu, na bale makao yabo kwabo ni mumbingu.
Nous n'attendons reconnus, nous attendons le blasphème au à
Ni kusema hapa pa dunia she atongole batu tape hapa pa dunia, she tukulongolea batu kufuru mumanamna ya kuachana achana tu njuu ya huyu Bwana wetu.
notre Seigneur. Parce que les autres hommes, pas du tout.
Njuu ya nini? Njuu aba bantu bote abashikie lwabo, abashikie abaelewe ni mambo gani kunafanika.
Et ensuite, récemment, un article lequel,
Na kisha milisoma mashiku ya kumukongo fwashi moya banasema, na mwe mulisoma,
certainement lui aussi, demandait à quelqu'un ce qu'il sait.
balianza kuuliza muntu moya yulu ya utu tumankunji,
Et le savant a dit,
na ule savane bajibu anasema bote bote ni bamajimu, boko naliwazia sema ni bakawaila.
spéciaux. C'est comme vous voulez, mais l'illusion n'est pas le fruit du hasard.
Museme vile munapenda, lakini kama mwe munawazia sema sha tushike bintu mzuri, na mimi sipende kuita hii mambo kusema ni majimu, lakini mimi napenda tu kusema hivi, batoto ya Mungu babya kweli
Je voudrais, je ne veux pas appeler cela de l'imagination, de que les vrais enfants de Dieu ont le droit et
ni droit yabo, ni halali yabo.
prétention d'être spéciaux, car
Banelionaka bya kweli asema bo ni bakipekee juu banesha kuandika msauti ya Mungu, na tulisoma jana magharibi kusema mweye mukurasi ya ile mimi lichakula chikuani kya bafalme,
que nous avons lu là et le sacerdoce royal. Vous devez proclamer
munapashi kutangaza mauwezo ya ule arimita
les qui vous a appelé des ténèbres à de lumière.
kutoka mungiza njuu mwingie mumwangaza yake ya utukufu. 1 Pierre 2 verset 13.
Si quelqu'un votre point et ici en ce lieu pourrait presque désespérer
Sasa kama kuna kwa muntu ye anakuwa kuna hukumu kufuatana na kuona kwake, na anakuwa paifwashi, anaweza deja kuregrete sana na kusema aba bantu aba
des gens l'imagination
bekuneriwazia, bo bekuneriwazia sana, bekunawazia sema batendaka kama ashishikie ni mambo kanishe ashifike pale shetusha kufika.
qui existe terre ne comprend pas de
Lakini wakati ile sauti ya Mungu bana kufunulia yo tunesha kuyua asema haina bintu tunelitungia, lakini ni bya kweli, ni mambo ya Mungu, ila hakuna namuna kuikana.
que la parole de Dieu pas une illusion. Voici
Mungu hakika alituchakulaka mbele ya kuumba hii dunia,
et il aura une église qui sera sans tache et sans ride, et elle se tiendra devant gloire
na atakuwa na kanisa ila itakuwa na taka, haitakuwa na chikunjo, na itashimama mbele za uso ya utukufu yake ya shonkosa.
inattaquable,
Hautakuwa na pa kuishontea,
parfaite,
itakuwa kamilifu ya shokemeo yebe kuinausha mudamu ya mwana kondoo, itakuwa mweupe na itaishi mbele yake kwa neema.
lavée dans le sang de l'agneau. La grâce. Donc, nous n'avons donc pas la pieuse
Donc haina mambo ya kuliwazia asema no ni shibe nyewe tu tukuneriona setu kwa kawaida. Bia kweli che tulivumbula sema Mungu alitwita na kifukuzio,
Dieu. Et ce but
na ile kifukuzio ni kifukuzio cha milele.
éternel auquel Dieu nous a destiné
Oh, njo kinyo Mungu atutayarishia Kufuatana na kutaka kwake kuzuri.
plaisir.
Aina she tuliitakaka, lakini ni ye Mungu njo alitanguliaka kuipanga bifike vile. Njo kwa maana she lwetu tu tukuna furahi
Les prières
sawa, hata yenyewe maombi yetu, mpaka vile tulisema jana magharibi,
peuvent amener l'un ou l'autre à donner son jugement.
inaweza kufikisha mtu fulani au fulani kuhukumu paifwashi,
Dans ce lieu, devrait d'abord laisser le jugement
lakini kila mtu aache hukumu ya Mungu yombele imufikie,
Il y aura
na ule atatambuka hukumu ya Mungu ashitakuwa tena na wakati ya kuhukumu bengine, lakini atenda ajuu aimbe pamoja na batoto ya Mungu bote, na haitakuwa njuu ya kuhukumu juu ule
il viendra là pour juger. Celui qui est sauvé. Le Seigneur une fois il dit,
Mungu anaokola. Bwana alisemaka siku moya, sema kama mwanamke anapotesha talanta yake na anaipata, ni Luke 15 verset 8, shataita banduku na nyumba yake bote na atafurahi pamoja na hapo bote.
femme 15, verset 8, Ce n'est pas
Hapa haina talanta moya tunapata, lakini ni bantu bale balikuwa bene kupotea mu mazambi, mu mankosa, lakini mkono ya Mungu ilienda kubabeba, inebalokota na inebatosha.
Il faudrait inviter
Inafai sasa kualika bantu bote na kusema mufurahi na sheye njuu balikuwa bene kupotea, sasa bwaba banaluria kwa neema ya Mungu wetu,
c'était perdu, retrouvé. Et il y a de la joie.
na kukufuraha. Njo vile ni nani leo, kama nani anapotesha leo talanta yake na anaita bantu sema minakupa
Un sou avec moi et laisse-moi tranquille, s'il te plaît. Je te donne
minakupa hii sasa, unyache longo, unyache longo. Lakini ilikuwa ni nini?
exemple simple.
Bwana alibeba mamfano ya padunia, lakini bale bantu bakiri bo balifunga kumfua beko nasema woi talanta moya njo nini? Kama kunayo haina ta ya kabaila
Ça peut signifier beaucoup.
Lakini wakati utakuwa nayo mafaa utafanya nayo mambo. Mungu alianza kupenda kuleta mfano juu ya furaha ile ya ule alikuwa mpotevu, lakini anampata. Njo paka vile kumbingu kunekalaka furaha mingi sana juu ya mtenda nzambi wowote ule anatubu, ule anamrudia Mungu, ule analuria muriti, ule anamuyua Mungu, na ule anaweza sasa kuya sasa wa kipekee. Ni hakika awa ba mwalimu awa ba akili abatachika hii njuu kila muntu kila mmoja wao kuna riwazia deja sema ni wa matata, lakini taifa ya Mungu yo ni taifa ile Mungu alichakula, ni taifa ya utukufu ile tekala na Mungu milele yote,
Avec Dieu et c'est une grande grâce.
na ni neema munene ile hakuna mtu hata moya anaweza kupata matamko nja kuweza kuisema mzuri.
Trouver les mots
Mufikili kiloko kukubale bakushuka na kuku bakupanda yulu.
les autres montent
Juu ya nini Mungu alituvuta tupande yulu? Juu ya nini alituita kwa sauti yake? Juu ya nini alitutafuta, anetupata, anetuvuta kwake? Juu ya nini?
était sa grâce.
Yote ilikuwa tu ni neema yake, na tukunakiri tulikuwa bakupotea, lakini alitutafuta na alitupata,
Trouver et la joie est très grande.
na furaha ikumunene sana.
Cette joie, on l'exprimer
Na hii furaha tunapenda kuisema,
que tous se
tunapenda bote bafurahi na sheye. Munayua banduku na badada, ni nini? Ni nini kule tukosaka kila mara? Ni furaha ya Bwana, furaha furaha ya wokovu yetu, furaha ile kundani ya Mungu inekalaka munene sana na ni ya mafaa sana.
la joie notre salut en Dieu est si importante que puisse être toute connaissance et tout enseignement
Hata kama mafundisho ni na kufahamu ni kuzuri sana na ni kwa mafaa, lakini furaha ile tuko nayo ndani ya Mungu ni furaha ya vile Mungu alitukombola. Sema Mungu alisha kunikombola, alinikombola kwa damu yake takatifu.
Njo yenyewe kunetupa furaha, njo yenyewe hakikisho yetu.
Il est écrit ici, la bête ouvre sa gueule,
Na niene kuandika hapa, huyu nyama anafungula yake kinwa njo kutukana Mungu, kufuru Mungu, lakini Mungu atakomesha, atashimamisha makufuru yote, na bale bote beko na kufuru, bakukufuru bote bajitayarishe kuanzia leo.
blasphème,
Munayua Mungu atakomesha, atashimamisha hii makufuru yote,
tout prendra.
yote itashimama,
Mais celui a la vie éternelle
lakini ule ekuna bujima ya milele, ye ataishi milele.
pour l'éternité. Nous l'avons assez dit,
Tunesha kuisema, hakuna mtu hata moya anaweza kuishi milele kama ana na bujima ya milele.
posséder et la vie se trouve unique
Na bujima ya milele ikunapatikana ni paka ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni ndani yake njo mulikuwa bujima, na bule bujima njo bulikuwa mwangaza ya bantu. Njo kwa maana ule ekuna mwana wa Mungu ekuna bujima ya milele, na ule ana na mwana wa Mungu ana na bujima ya milele.
qui n'a pas Et c'est pourquoi Jésus-Christ
Njo kwa maana Yesu Kristo mwana wa Mungu
a été prêché
bali mutangaza, bali mubiri juu bantu bamini na bakuye nabo bashiriki bapate bujima ya milele kwa neema ya Mungu wetu.
Ici, on blasphème contre Dieu.
Hapa beko na mkufuru Mungu na beko na kufuru bale bote kwabo ni kumbingu.
Est dans les c'est-à-dire dans ce verset que nous avons lu.
Nikusema njo mu hii verse tunatokea mkusoma, lakini hii makufuru bakufuru, lakini she mambo yetu ni tuchomoke tu siku moya mudunia, siku moya tukekale na Bwana lote.
Blasphème vienne nous pouvons échapper à cette terre.
Hata kama dunia hii bane tusema bintu kani, hata kama bane tuwazia jie, kama she
Si nous ne pouvons être en grâce qu'auprès de Dieu,
kama ni Mungu tu njo anatubeba, kuna neema tu na tunaweza kuitobola waziwazi. Mungu alituchunga na mapendo, alikuwa pamoja na she, alitusumburisha, lakini aba bengine abawezi kufurahi njuu abaelewe, abayuwe ni mambo kani, lakini kupitia mahubiri ya neno la Mungu Bwana
comprennent pas, prédication de la parole révélé sa volonté
anatufunulia mapenzi yake, anafunula mapenzi yake kwa batoto yake mwi wakati, na kwa ile tukuna mshukuru Mungu wetu na roho yetu yote.
dans le verset,
Wakati nyene kuandika mwi verse ingine nafuata
oui, verset 8 que nous avions déjà,
verse 8 ile ambayo tunesha kusoma,
Apocalypse 13, verset 8.
Apocalypse 13 verse 8. Basi bakaaji bote bapa dunia batamwabudu, bale bote manjina yabo ainene kuandika mkitabu ya bujima ya mwana kondoo ule balichinjwa mbele ya kumba dunia.
Ceux
Ni kusema bale bote manjina yabo aina ene kuandika mkitabu ya mwana kondoo
accepteront
batechika, batamupokelea mpiga Kristo na batawazia sema
particulier leur a été accordé
antuka banebeshimishisha sana mukumheshimia huyu mpiga Kristo na kumpokelea na kumheshimia ye mwene kuikala yulu sana na beko nampa maheshima yote ile ya anatakaka.
pouvoir l'honorer Mais d'un autre côté,
Lakini hii kwa bengine fashi ingine banaandika mu Jean 4 verset 24,
cherche
Mungu ekuna tafuta baabudu aina kuile mulima takatifu au ku Yerusalema, lakini baabudu bakumwabudu bale bekuna mwabudu muro na mkweli, mpaka vile ni hakika bale bote ni bantu ya mupiga Kristo na bo bekuna mwabudu na bekuna mupa maheshima na bekuna fuata byote bila mpiga Kristo kunebonesha.
la montagne sainte qu'il adore, que ceux
Njo mpaka vile baaminifu ba bya kweli na bo bekuna abudu na bekuna heshimia Yesu Kristo mwana wa Mungu, bekuna mwabudu na bekuna tukuza jina lake takatifu.
que les esprits se diversent.
Pale njo panakuwa kuachana na kutengana.
Divise tout ce qui est appelé divin.
Tunayua sema hii yote banataka sema kazi ya Mungu, haina kazi ya Mungu, lakini ni pale Mungu yeye mwenyewe eko hapo, eko nasema na sauti yake na roho yake kunatenda.
Où Dieu peut nous servir. Le vrai service divin.
Pale njo kunafanyika kazi ya Mungu.
Où Dieu peut se
Pale Mungu anajifunula na eko anajitukuza.
où Dieu fait à son
Pale Mungu anapata kila anapendaka.
il peut opérer.
Pale anaweza kufanya ndani yetu bila nataka.
Pas seulement Dieu.
Pale hakuna kusema bule yulu ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe anakuwa kusema ye mwenyewe. Mungu ekwapo anafanya kazi yake, ekunasema abariki na akwe na bale bote banamfuata banamwichika.
Parler Notre Dieu est un Dieu
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu
et il a préparé
na alitayarisha makao yetu.
notre demeure. Comme c'est glorieux.
Mfikiri namna kanini ya utukufu.
Dans le livre,
Alitangulia deja kuandika manjina yetu mkitabu, anatayarisha makao. Na kisha sasa njo alishuka, alijifanya kwa mtu na alilipa bei pa musalaba ya Golgota.
descendu, et croix, il était méprisé,
Bali muzarau, bali mucheka, bali mona sawa wa bule.
considéré moins que rien. Mais tout
Lakini yote ile ilianza kufanyika ilikuwa ni njuu yetu, njuu ilana tushikwe tena na lana mu yetu maisha, jua kutukuna ile lana tulikuwa kanayo, na tupokee sasa baraka ya Mungu wa uwezo yote.
afin que la malédiction soit retirée, voir la bien-aimés frères et sœurs,
Bapendwa banduku na badada, mpendwa rafiki, hakuna kingine tunaweza kufanya isipokuwa tu kumwabudu huyu Mungu wetu.
pas faire autrement. Notre adoration, nous savons, la base des Saintes Écritures, il y aura là-haut
Na tunayua kufuatana na maandiko takatifu, kule kumbingu kutakuwa malalamiko munene sana ya furaha, ya kusangala, kutalamukaka maleluya ya nguvu kabisa, sawa makelele ya mai munene.
de joie. Alléluia. Comme le bruit des grands péchés, que cela commence déjà ici.
Ni nani anaweza kubishindisha? Njoo asema nani anaweza kufanya njoo abikataze bishanze deja pa sasa?
Donnerait une
Yesu shalisema ile mai mite mipa itakuwa ndani yenu chemu chemu, ile itateremka mpaka na mbujima milele. Ile chemu chemu iku deja na telemuka hapa sasa ndani yetu.
donc à nous
Ndio tunaweza kusema inaisha deja kuchipuka kutoka, kushikwa mtu hata moya atuangalie na licho mbaya wakati tunafurahi ndani ya Bwana.
éclater. Personne nous vous prions.
Lakini tunamiomba na mwe kufuatana na sauti ya Mungu, mufurahi na bale bekuna furahi, na mwe mutakuwa na we mfuraha.
Réjouissez-vous avec ceux, vous aussi vous serez.
Sasa kama bengine bobe kuna furahi we, lakini tangu lifumpamana pa we moya pale njo sasa unakuwa na huzuni kupita.
Alors on devient encore triste. Mais si l'on commence à réjouir, alors c'est fini.
Lakini kama unaanza kufurahi pale na we mambo yako inaisha. Ile furaha moya moya ya Mungu, ile ule kunayo, ile kunaonekana kwa ule, na we itayala sasa mioyo yetu.
Rempli alors mais en avoir la volonté,
Sasa inafai mbele upende utake ile mambo, inafai we mwenyewe ubebe mpango njuu ya ile, mpaka vile unabebaka mpango wasema langu mitabakia paka kimya, mimi sitasema kintu. Njo paka vile wewe unaweza kubeba tena mpango wasema na mimi nitafungula kinywa mitaomba.
la deuxième
Mi lwangu mitabeba mpango wa kusema mitaomba. Njo kimya hii mimi naonikalaka kimya mashiku yote, lakini hapa kama tunakuya tuko nabeba mpango ya kuomba na bale beko naomba, na kama tunaomba nabo pamoja tutabarikiwa nabo pamoja. Na pale njope kusiri, njope kusekre ya Mungu vile anatumikaka katikati ya taifa yake.
secret,
Tunapenda tukuye roho moya, nafsi moya mui mambo yote hii, na munikubali
plus y avoir de solitaire.
kushikwe muntu wa palo wake ye moya kunilichomona anatoka mbili bote wanafu, lakini she bote tukunafuata bile roho kunatonesha na vile roho inatusukuma kutenda. Njo mnamona tuko natembea she bote, ikwe ni nani kunaomba, she bote tunaomba nayo, na pale umoja wa kiroho itaonekana katikati yetu. Njo mambo ile iko na tufai, hapana kubishana
Ou alors de se disperser,
au unabakia kwa we moya.
diviser.
Au unalibakilia kwa wewe moya, ule anafanya hivi, huyo anafanya hivi, lakini shebote
Concentré ainsi
tujitowe shebote mbele ya Mungu na tushiribakilie tu kwa we moya kuingia, lakini mumambo, kuingia mumambo mwi batoto ya Mungu bote beko nafanya na fashi yote ile Mungu akunawakisha moto, tunapenda shebote kufurahi na pale anawea ile moto itakuwaka, itakuwakisha kila mtu.
être des solitaires.
Moto ya Mungu ile itamuwakisha, itamuwakisha, itatuwakisha. Itakuwa ni kuabudu, itakuwa ni sifa, itakuwa ni ibada, itakuwa ni kumwimbia malalamiko ya furaha moya juu ya ile Mungu akunafanya ndani yetu. Mufurahi vile manjina yenu nyene kuandika mumbingu,
Nous nous en réjouirons.
na tutafurahi na tutarulisha tukufu kwa Bwana. Amina.